Baraza la makanisa humu nchini NCCK limerai serikali kupitia kwa bunge la kitaifa na Rais William Ruto kuunda upya tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ili kurahisisha juhudi za kuwang'atua mamlakani wabunge wanaoenda kinyume na matarajio ya Wakenya wengi. Kupitia kwa katibu mkuu wa shirika hilo Canon Chris Kinyanjui, wametoa miongozo itakayofuatiliwa na wanasiasa watakaohudhuria makanisa ili kuzuia mabishano na kuonyesha heshima kwa madhabahu. Kanisa pia kutumia shirika hili wamekashifu vitendo vya polisi kutumia nguvu kupita kiasi kwa waandamanaji, hata waliokuwa wameingia makanisani kutafuta amani na kwa madaktari waliokuwa wanahudumia waliojeruhiwa katika maandamano hayo.
The military has been deployed in different parts of Nairobi today. We demand that the government commits to obey the law and allow the Kenyans to peacefully express their aspirations. On our part, we are organizing with our member churches to mark 7 days of mourning to remember and honor the young heroes who have died as they exercise their constitutional right to participate in the demonstrations and the governance of the nation. The days of mourning will commence tomorrow, Friday, June 28, and culminate in memorial services in our churches across the country, all the way up to Sunday, 7, 2024. We urge the government, and especially the President and the Minister of Defense, because they are the ones who have done these actions. Kenyans want an assurance that matters to deal with civilians will be dealt with by the Kenya Police Service. And all matters that we know under the Constitution that are to be dealt with by our Kenya Defense Forces then are given to them. And this is our call, and we urge all actors in the country to keep talking about this. We have a major concern because we know that our region, the Horn of Africa, has suffered a lot under security situations where the military comes out and does civilian affairs.
Na mtazamaji, hayati Sir Charles Mugane Njonjo anakumbukwa kuwa mwanasheria mkuu wa Kenya aliyekuwa mashuhuri mno katika kipindi cha rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta.